Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea siku ya wafanyakazi duniani. Kikokotoo balaa, kigogo zamani TUCTA fichua makubaliano kikokotoo ilivyokuwa, aipa lawama serikali vigogo TUCTA wapigilia msumari vyama 19 kuliamsha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili linayo nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema tuliweka hii ili kuweka longevity, uendelevu wa mifuko, sustainability ya mifuko. Sasa kwa sababu kimepigiwa kelele sana, si tu na jeshi la polisi lakini na wengine, tutaendelea kuliangalia. Lakini pia ipo nukuu ya Nicholas Mgaya yakisema TUCTA ya sasa ipo kimya sana, si kwamba shida hazipo, yapo matukio mengi sana yanayowahusu wafanyakazi, kwa mfano ugumu wa maisha, bei za vitu, vyakula vimepanda, umeme kukatika, yote haya hawayasemi. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika sababu mbinu kudhibiti tope la maporomoko, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha Kagera, Pwani pamoja na Mbeya. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chadema wachanja mbuga, wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akitikisa Tanga, makamu wake Tundu Lissu alikuwa jijini Dodoma wakiendesha maandamano kudai katiba mpya, maisha bora. Habari katika ukurasa wa 5. Kauli ya Samia, viongozi Afrika masharti mikopo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la elimu, mageuzi 13 ya TAMISEMI kwa elimu msingi, habari katika ukurasa wa 28. Kukazia hukumu kikwazo kupata haki ADHABU ya kifo nayo moto, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu nalo gazeti Majira. Hiyo habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari ni zaidi ya shilingi bilioni 18. Waziri Nape asema nia yao si kuvifanya vyombo vya habari vishindwe kufanya kazi, asisitiza dhamira ya Rais Samia. Biteko atia neno, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Biteko, uchaguzi utaenda salama, Samia analiongoza vizuri jahazi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuriko yaweka Ulanga kwenye hali tete, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TIC ni injini ya utekelezaji wa maono ya Rais Samia Majaliwa, habari katika ukurasa wa 17. Ngorongoro yazindua zoezi la upigaji kura kuwania tuzo ya kivutio bora Afrika, habari katika ukurasa wa 5. TAEC yaongeza ukusanyaji maduhuli uongozi wa Samia, habari katika ukurasa wa 3. Ukraine hali ni mbaya katika mstari wa mbele wa vita, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni taasisi zilivyojadili njia ya kupunguza NCD kwa wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ADHABU ya kifo kufumuliwa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Biteko ataka orodha taasisi zinazodaiwa na vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yaitaka serikali kudhibiti kupanda gharama za maisha, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe limeandika mafuriko yaendelea kuathiri mikoa mbalimbali, watoto 7 wafariki dunia, habari katika ukurasa wa 3. Bandari Dar yapokea meli 34 za mizigo, habari katika ukurasa wa 6. Ripoti maalum ujumbe wa kikaratasi ulivyosaidia kumnasa, habari inaendelea kwenye ukurasa. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Pacome aibuka afunguka mazito, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru Kweli Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele. Uhuru Kweli Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia afunguka utoaji mikopo nafuu ni ile itokayo Benki ya Dunia kwa nchi za Afrika, ataka isaidie kuleta maendeleo, asema Tanzania yaipongeza ADI. Kauli hiyo aliitoa katika mkutano mkuu wa nchi Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko avalia njuga madeni ya vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 5. TUCTA yamshukuru Rais Samia kujali sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 3. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu utaratibu wa kupandisha kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 3. Pindi andika mambo 15 Wizara ya Katiba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika makala amshukia Lissu kwa uchochezi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chatanda apokea verehani 125 kutoka ubalozi wa China. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT Taifa Mary Chatanda ameomba uhusiano uliopo kati ya Chama cha Kikomunisti cha China CPC na Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kudumu kwa maslahi mapana ya nchi hizo. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia hotuba ya waziri wa Katiba na Sheria yasomwa bungeni. Habari ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awania fursa mpya Benki ya Dunia, ni mikopo iliyobeba India, Indonesia, Korea Kusini kiuchumi. Ni baada ya mafanikio ya biashara ya uuzaji hewa ukaa duniani. Mwigulu asema mikopo hiyo riba yake haizidi 2%. Habari ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Mchakato katiba mpya wa IVA, Wizara ya Katiba na Sheria yatangaza vipaumbele 15, yaliomba bunge kuidhinisha bilioni 441. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nyumba 13 zafunikwa na tope Muleba. Habari katika ukurasa wa 4. Bei ya bajaji kuporomoka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mikataba 20 mradi wa umwagiliaji kutiwa saini leo. Habari katika ukurasa wa pili. Warioba kuunguruma leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Soma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko, wanahabari lindeni taaluma, avitaka vyombo vya habari kulinda maadili ya Tanzania, serikali kufanyia kazi madeni ya vyombo vya habari, awataka kuhamasisha matumizi ya nishati safi kupikia. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa awaondoa watendaji wa TEMESA kivukoni da kwa utendaji mbovu. Habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 73.5 kujenga miundombinu ya kisasa uwanja wa ndege Mtwara. Habari katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi TEAC, serikali ya awamu ya 6 imefanikiwa kusajili wataalamu wa mionzi 788. Habari katika ukurasa wa pili. Siku ya madaktari wa wanyama duniani yaadhimishwa kwa kutoa chanjo mkoani Iringa. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika kuondoka kwa makocha tatizo lipo hapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika makocha ambao wamewahi kukinoa kikosi cha Simba kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2024. Hawa wakiwa ni makocha Patrick Aussems, Sven van der Broek, Didier Gomes mwaka 2021, Pablo Franco 2021 hadi 2022, Zaran Muki kuanzia mwaka 2022, Juma Mgunda 2022 2023, Roberto Oliveira 2023, lakini pia Abdurahak Benchika. Gazeti hili limeandika kocha Yanga ataja siri ya Gamondi, habari katika ukurasa wa pili. Tambo kibao kikapu da, habari katika ukurasa wa 13. Hojlund Huttenhaga ana nini kwani, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu leo Jumanne ni Namungo dhidi ya Simba, mchezo utapigwa saa 12 jioni uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Pacome aibuka afunguka mazito, ni wakati akihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA kusajili, alilia, habari katika ukurasa wa 23. Mgunda ayo bila nyota 6, habari katika ukurasa wa 23. Champions League Usiku wa nusu fainali Ulaya leo Jumanne ni Madrid dhidi ya Bayern saa 4 usiku. Kesho Jumatano ni PSG dhidi ya Dortmund, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal itapambana hadi mwisho, habari katika ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Benchika kocha bora Afrika kuwahi kufundisha Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika JKT Tanzania yaichapa Mtibwa Sugar 2-1 Mbweni. Yanga kusaka mrithi wa Lomalisa kwa utulivu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.